Kwingineko, Kenya inaendelea kubisha hodi kujumuishwa katika mbio za magari ya hadhi kuu duniani. Kenya iliondolewa mwaka 2003 na licha ya kujaribu kurejea katika ratiba hii ya kimataifa haijafua dafu. Hata hivyo, shirikisho la mchezo huo nchini sasa linapania kutilia mkazo swala hili. Haya yalijiri wakati wa uzinduzi wa awamu ya 63 ya mbio za magari ya KCB Safari Rally mapema hii leo.
Miaka ya awali Kenya ilijivunia kuwa miongoni mwa nchi andalizi wa mashindano ya magari duniani, japo baada ya kujikwaa wakapigwa teke na shirikisho kuu kutokana na kutowajibika. Kwa sasa wanaweka mikakati ya kurejea katika hadhi hiyo. Mojawapo ya baadhi ya mambo anayotilia maanani ni kubadili ratiba hadi kipindi cha Pasaka, kuleta nchini kifaa cha kupima muda na usalama wa mashabiki na washiriki.
We expect that in 3 years, we will be the best run event in Africa, possibly in the world, and WRC will knock on our door as opposed to what we've been doing for 12 years, knocking on their door.
Madereva wameonywa kuwa tayari kwa upinzani zaidi kutokana na wadau hapa kutilia mkazo wa teknolojia ya kisasa.
We're going to try and bring this sport into one of the most transparent sports in this country. The stakeholders are happy. They are now going to know where their sponsorship money is going and how it's used.
Mbio hizi zitakuwa ni za awamu ya 63 tangu kuzinduliwa kwake na benki ya KCB ambao ndio wafadhili wakuu wanaotumai kwamba mbio hizi zitavutia hadhi ya kimataifa.
As we get to take this rally back to the international map as part of the World Rally Championship, KCB wishes to urge all of us to redirect our energies to enhancing this sport to even greater heights.
Awamu hii ya mashindano itaandaliwa wikendi ya Pasaka, itang'oa nanga kwa ukaguzi wa magari duka la Galeria. Mbio hizi za magari zitapitia kaunti nne, kaunti za Machakos, Laikipia na Meru. Hassan Juma, KTN Michezo.